Kituo cha kuwaokoa watoto wa mitaani hapa Nairobi kiitwacho Watoto Wema kimerejesha tabasamu kwa nyuso za baadhi ya watoto wa mitaani kwa kuwaokoa na kuwapatia mafunzo ya ufundi ili kuboresha maisha yao. Mwanahabari wetu Faith Imani Mugo alitembelea kituo hicho na kubaini kuwa wengi wao wanapopata nafasi ya kurudi shuleni huchagua kwenda shule za kiufundi ili kuwa na ujuzi wa kuwasaidia kuanza maisha yao.
Tulisafiri kwenda Ruai kwenye kituo cha uokoaji kwa jina Watoto Wema. Hadi sasa zaidi ya watoto 100 kutoka mitaani wameokolewa na kunufaika kupitia nafasi ya kurudi shuleni au wengine kupata ujuzi ili kuwasaidia maishani kujitegemea wenyewe.
The total number of children that we have so far helped runs to almost 133, 134. And out of that, three quarters of that number has been reintegrated, because there's just a small number that is remaining here. And they're also on course. And with reintegration, the more we reintegrate, the more we bring in.
Kwa Esther Emali ambaye hivi karibuni alihitimu na cheti cha diploma katika uandishi wa habari kutoka chuo cha NIBS, alionyesha matumaini yake akisema kuwa hatimaye atapata kazi ya ndoto zake.
Naweza sema nimesaidika tu sana juu si rahisi kupata mtu wa kusomesha primary, high school na college. Nimesaidika tu sana. Ndio hiyo mimi nimemaliza sasa shule. Sasa unajua kutafuta kazi, it's upon you, it's upon me now.
Kwa Karen Luvinzu, nafasi ya kurudi shuleni imempa taswira mpya ya maisha, kwani kufikia sasa ana matumaini ya kusaidia watoto wengine ambao wako katika hali sawa na ile aliyokuwa ndani yake.
When I finished high school, I did not have any hope to further my education. But through this institution, I was able to see that hope coming to me. That's when I was supported by this institution, where I was taken to school, and for now I'm furthering my education in film industry at Multimedia University of Kenya. And today I can stand here proud of Watoto Wema Children's Home for what they have done for me. And from my heart, I really wish that one day I could do the same for somebody else.
Mkurugenzi wa kituo cha Watoto Wema, Mayolin Dakok, anasema kuwa imekuwa jambo la kutia moyo kuona watoto wakitimiza ndoto zao maishani licha ya changamoto walizokumbana nazo. Kwa mujibu wa Mayolin, athari kali zilizoletwa na COVID-19 zimesababisha wadhamini wengi kutoka nchi alimotoka huko Uholanzi kukatiza msaada huo kwa muda, hii ikiathiri pakubwa juhudi za kuwasaidia watoto hao.
These children, they need to eat 3 meals in a day. When schools open, they need to come with the school fees, even if it is just a part, but they need to enroll in the school. In the school. So yes, that is a challenge. Even if you are low on funding, like this last 2 years has been very challenging all over the world. So not only here in Kenya is it an economical challenge, it is also an economical challenge abroad. Funding is a challenge.
Kwa hili, pamoja na katibu mkuu wa kituo hicho Wasilwa Lusweti, wameweza kuanzisha shughuli za kuzalisha mapato ili kuweza kuwapa watoto waliookolewa angalau usaidizi wa mahitaji ya kimsingi.
You can't give up. You have to become creative to see how else can we make money to take these children to school. So for that one, we started some income generating activities. Like we have a borehole so we can sell water to the community. At least that one will cover some small things like firewood, food here and there, some salaries here and there. Yes, then we started an income generating activity of welding, kinyozi, hairdressing, which is kind of cutting in two ways because even our teenagers, they can learn those skills. Even within the institution, we have a small clinic. When the community comes in, they pay for the services, and with that money, we can now treat our children.
Hii inajiri wakati taasisi ya mafunzo ya kiufundi almaarufu TVET George Magoha hivi karibuni akitoa wito kwa vyuo hivyo kuimarisha ubunifu wao ili kukuza mapato.
Pamoja na jitihada ambazo kituo cha Watoto Wema kimeweka ili kuona maisha ya watoto wa mitaani yamebadilika, shughuli za kiuchumi walizoanzisha sio endelevu, kwani zinahitaji misingi mizuri ya kifedha ili kunawiri, kwani watoto wanahitaji kushughulikiwa kutokana na mahitaji ya msingi hadi gharama za afya na vile vile shule.
Those ones who don't have, who come from the street and they don't want to go to their relatives and they want to do mechanic or join some vocational training, is also part of reintegration. Because we explain to this boy, if he's between 16, 17, 18, that you know what, when you train in this, you'll be able to sustain yourself. So it's also part of reintegration. We support him or her for a given period by paying rent and paying the school fees of that place that is training, be it mechanic or woodwork stuff. Thereafter, that training joint of the mechanic will start giving him something small. Yeah. So the sustainability begins from there.
Hata hivyo, waendelezaji wa kituo hicho wamedhamiria kuendelea kuona maisha ya watoto hao yamebadilika. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Faith Imani Mugo.